Name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
She was telling me, "Why do you want to take me back to water?
Alikuwa akiniambia, kwa nini unataka kunipeleka kwa maji?
When have I already baptized? I was baptized."
Na wakati ambapo nilibatizwa tayari.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
What will you do to such a fellow?
Utafanya nini kwa mtu kama huyo?
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Jesus did not have a problem with the prostitutes and the publicans.
Mungu hatakuwa na shida na makahaba.
Yes, he did not have a big problem with the publicans and the prostitutes.
Yesu hakuwa na shida nyingi na wale makafiri na makahaba,
But he had a problem with the Pharisees and the Sadducees.
lakini alikuwa na shida na Mafarisayo na Masadukayo.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
That's why we are saying here, these people, when they were approaching, when they were approaching this person called Samuel, meaning Ishmael,
Ndio hapo tunasema hapa, watu hawa unapowaendea, walipokuwa wanasonga karibu na mtu huyu aitwaye Ishmaeli, walikuwa na wamenyoa ndevu zao, walikuwa wamerarua nguo zao,
they had shaven beards, they had rent their clothes, they had incense in their hands.
walikuwa na uvumba katika mikono yao.
Oh, God help us.
Mungu saidia.
These are religious, and they were going to the house of the Lord.
Na walikuwa wanaenda katika nyumba ya Mungu,
But what were they lacking?
lakini kitu walichokuwa wamekosa, jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord. Oh, God help us.
Oh, Mungu saidia.
They were lacking a certain thing that was to make them spared.
Walikuwa wanakosa kuwa na vitu ambavyo vingewafanya wasazwe.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Oh, God help us.
Oh, Mungu saidia.
So be thankful to God.
Kwa hiyo mshukuru Mungu.
The moment you see God is working something in you
Jinsi unavyoona Mungu anafanya kitu ndani yako na anakubali.
and is responding, so blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
You are a lucky fellow.
Wewe umebarikiwa.
You could be the 10 out of the 80
Unaweza kuwa 10 kwa wale 80 ambaye utazazwa na Ishmaeli.
that will be spared by Ishmael. Notice here in the book of Revelation, something really serious happening here.
Angalia hapa katika kitabu cha Ufunuo, kitu cha muhimu kinafanyika hapa.
The pale horse rider, whose name is Death, and hell goes with him, and has been given power to kill with the sword, to kill with hunger, and to kill with death, and with the beasts of the field, of the earth.
Yule mpanda farasi ambaye jina lake ni Mauti, na kuzimu inaenda na yeye, na amepewa nguvu kuua na upanga, kuua na njaa, na kuua na mauti, na wanyama wa duniani.
That's a sermon for another day.
Hiyo ni somo kwa ajili ya siku nyingine, kwa sababu ni somo kubwa.
Because it's another long sermon. Killing with the beasts of the earth.
Kuua na wale wanyama wa duniani.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Oh, God help us.
Oh, Mungu saidie.
And one of the beasts, one of the beasts
Na mojawapo ya wale wanyama, mojawapo ya wanyama hao
is a beast that Daniel saw.
ni wale yule mnyama ambaye Daniel aliona,
The fourth beast that Daniel saw.
yule mnyama wa nne ambaye Daniel alimuona.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Yeah, that's the Romanism.
Hiyo ni Warumi, Urumi.
Rumi. That's one of the beasts.
Hiyo ni mojawapo ya wanyama, kuua na wale wanyama wa duniani.
To kill with the beasts of the earth. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And many are dead.
Na wengine wakaongezeka, na wengine wakaongezeka kwa kiroho.
The many are dead spiritually. But they are dead spiritually. Dead.
Oh, wamekufa kiroho.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
They have been killed with death.
Wameuawa na mauti, mauti ya kiroho.
Spiritual death. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
That's why it's so hard to guide somebody.
Ndiyo sababu ni ngumu kuongoza mtu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
You even tell a brother or a sister the revelation they don't have.
Hata kumwambia mtu kama dada ufunuo ambaye hana,
Do they take it easy?
watachukua kwa urahisi?
Do they take it easy? It is not easy.
Hawatachukua kwa urahisi, hawatachukua kwa urahisi, hawatachukua, si rahisi.
It is not easy. Blessed be, that's why we have divisions among us.
Ndio sababu tuna utengano katikati yetu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
The God is drawing a demarcation.
Mungu analeta mgawanyiko.
Mgawanyiko.
Amen.
Blessed be the name of the Lord. I'm picturing Ishmael
Ninaleta sura ya Ishmaeli kwa watu hawa 80 kati yake, na alikuwa anauliza maswali.
with these 80 people before him and was asking questions. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And only 10 emerged with convincing reasons.
Na ni wa 10 peke yake waliokuwa na sababu za zinaweza kubalika.
Blessed be the name of the Lord. And that's what you see happening right now.
Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio unachoona kinafanyika sasa, Utengano unafanyika.
A division is being made. And Ishmael is standing before everybody.
Mwishmaeli amesimama mbele ya kila mtu, na wakati unajua, na anataka kujua kwamba katika shamba lako una hazina ya shairi, una hazina ya ngano, una hazina ya mafuta na hazina ya asali.
And he wants to know. And he wants to know whether you're in your field, the treasure of barley, the treasures of wheat, or the treasures of oil, or the treasures of honey, he can spare you.
Anaweza kuzaza.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And that's why you cannot even tell somebody something.
Na ndio sababu huwezi ambia mtu hata kitu.
Why?
Kwa nini?
It is Samuel before everybody.
Yeye kuna Mwishmaeli mbele ya kila mtu.
It's Samuel. You know Samuel Ishmael. Blessed be the name of Lord.
Jina la Bwana barikiwe.
You cannot buy your revelation.
Hawezi kukubali ufunuo wako hata kama ni ufunuo wako.
Even if it's a right revelation. Blessed be the Lord.
Jina la Bwana.
Meaning that they have not been predestinated
Inamaanisha kwamba hawakuteuliwa kimbele ili waweze kuzazwa.
to be spared. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana Wanapopokea ufunuo wako,
So if they receive the revelation, then they will be considered as having the treasures of barley in their field.
Watachukuliwa kwa wale walio na ile akiba ya shairi katika shamba lao.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana.
So they cannot buy.
Kwa sababu hawezi kununua,
Hawezi buy, they cannot buy your revelation.
hawezi kuchukua ufunuo wako kwa sababu wamekusudiwa.
Because they are purposed. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
They should not have oil barley in their field.
Hawana shairi katika shamba lao.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And the prophet said, there is only one difference
Na mjumbe anasema kuna tu utofauti mmoja
between the false vine
kuhusu ule mzabibu wa kweli na mzabibu wa uongo.
and the true vine. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And he says this is the difference.
Na anasema hii ndio utofauti.
He says that the true vine have both the revelation of the word
Anasema kwamba mzabibu wa kweli una yote ufunuo wa neno
and the revelation of the will of God.
na ufunuo wa mapenzi ya Mungu.
Blessed be the name of the Lord. So again, when we talk about revelation,
Kwa hivyo unaponena kuhusu ufunuo, tena tuna aina mbili ya ufunuo.
we have again two types of revelation. We have the revelation of the word and the revelation of the will of God.
Kuna ufunuo wa neno na ufunuo wa mapenzi ya Mungu.
Blessed be the name of the Lord. There are some people who could be having the revelation of the word,
Kuna watu wengine ambaye wanaweza kuwa na ufunuo wa neno,
but they don't have the revelation of the will of God.
lakini hawana ufunuo wa mapenzi ya Mungu.
Amen. Amen.
So it's a deeper thing.
Kwa hivyo ni kitu kile cha ulindi sana.
Blessed be the name of the Lord. That's why they can go laying hands on this one, laying hands on this one, laying hands on the other one.
Ndio hawa wanaweza egemea kuhusu hili,
Kuweka mkono kwa huyu.
Weka mkono juu ya huyu kwa haraka,
Suddenly, without having the revelation of the will of God concerning
bila kuwa na ufunuo wa mapenzi ya Mungu kuhusu mtu huyu, Kuhusu hilo jambo.
kuhusu hilo jambo. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So that's the only difference between the true vine and
Hiyo ndiyo jambo la pekee la kutofautisha kati ya mzabibu wa kweli na uongo.
You must have both.
Unapaswa kuwa na Hiyo ndio unaponena kuhusu ufunuo wa neno
That's now when you talk about revelation. The revelation of the word and the revelation of the will of God.
na ufunuo wa mapenzi ya Mungu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And the God says, the scripture says, as many as are led by the Spirit,
Na Mungu alisema, andiko inasema kwamba wengi wale wanaoongozwa na Roho
they are the sons and daughters of God.
wao ni wana na binti wa Mungu.
So when you are led of God, it means you have the revelation of the will of God.
Unapoongozwa na Mungu inaonyesha kwamba una ufunuo wa mapenzi ya Mungu.
Blessed be the name of the Lord. And the others that only have the revelation of the word,
Na wengine wana tu ufunuo wa neno na hawana ufunuo wa mapenzi ya Mungu.
but they don't have the revelation of the will of God. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Meaning that they have not gotten inside the veil,
Kwamba inaonyesha kwamba hawajaingia ndani ya ile pazia katika ile
into the golden pot. Mtungi wa where you have given manna.
mtungi wa dhahabu ambayo kuna ile manaa iliyofichwa.
Blessed be the name of the Lord. That's a special revelation.
Hiyo ni ufunuo ulio wa kipekee sana.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So the only said,
Sasa uko tu salama
when you have oil and wine,
wakati uko na mafuta na divai, Utazazwa na utakuwa tu salama kama uko na ile hazina ya shairi na hazina ya ngano
you will be spared. You will only be safe you have the treasures of barley and of wheat and of oil
na hazina ya mafuta na hazina ya asali, Utazazwa na Mwishmaeli.
and of honey. You will be spared by Ishmael. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Let us stand.
Acha tuweze kusimama.